Ile nimemkuta huko, nilikuwa nahubiri huko ndani huko. Akaweka bango kubwa kama la matangazo. Sema mganga kutoka Kilando, kuna eneo moja Sumbawanga inaitwa Kilando unapoenda Zaire na Kigoma. Mganga kutoka Kilando, wote wenye matatizo, wote wenye shida, mje hapa. Sasa wakati naenda kuhubiri mimi nikalikuta ile bango. Nilipolikuta lile bango nikamwambia mchungaji, tukimaliza mkutano tumtafute huyu mtu. Tumemaliza mkutano tukawa tunasaka, tunaulizia mganga huyu yuko wapi. Sasa wanatushangaa. Hawa watu wanahubiri mkutano wanatafuta mganga. Sisi tunatafuta mganga okoke, amjue Yesu. Tukabahatika bwana we. Tukabahatika tukaingia lile eneo huko huko ndani, si wanaita kijiji gani, mimi mgeni miji yenu hii. Huko ndani huko tukabahatika tukakuta watu wamejaa pale nje. Sasa tulipokuwa tunaingia tumeshika Biblia. Hizi Biblia za zipu nazo zina maana yake. Akafikiri ni mikoba ya hela. Akafikiri mikoba ya hela tumeleta pesa. Na tulipiga suti tu vizuri. Akasema wawili watatu hao watangulie kwanza waingie ndani. Wakati tumekuta lundo la watu pale. Sasa waingie ndani. Nikasema hii ndio nafasi ya pekee. Tukaingia ndani. Tulipoingia akasema najua shida zenu ninyi. Akasema eh? Akasema wewe baba, ananiambia wewe baba, biashara zako zinasumbua sana. Biashara zinasumbua kweli. Mwenzenu mimi sijawahi kufanya biashara. Mimi ni mlokole tu. Na mimi sikukataa, nikakaa kimya. Akamfuata kijana mmoja alikuwa hajaoa. Ndoa yako inasumbua sana. Nikasema huu uongo umeanza mapema, kila kitu ni uongo. Wakati anaendelea kuongea yale, tukasema kwani wewe ni mganga kutoka wapi? Akasema mimi natoka Sumbawanga. Sumbawanga sehemu moja Kilando. Kule Kilando mimi nafanyaga vitu vingi. Kwa hiyo nimekuja huku kuwasaidia watu. Nikasema basi mimi nina bahati, mimi mwenyewe nimetoka Sumbawanga. Sumbawanga? Eh. Sumbawanga ya wapi? Nikamtajia. Nikasema hata hapo Kilando nimefungua kanisa, tuna kanisa letu pale. Akasema sasa wewe ni mchungaji? Nikasema mimi ni mchungaji, sio mfanya biashara. Sasa unatafuta nini hapa? Nakutafuta wewe. Unanitafuta kufanya nini? Uokoke. Wakati nasema akaja msaidizi wake akamwambia, we baba, usijibizane na hawa. Unapoendelea kujibizana na hawa vitu vyako vinaharibika. Kwa maana Yesu alikuja kuziharibu kazi za giza ili wewe uwe huru, ili wewe ufunguliwe. Tukaendelea na yule baba, tukaweka mikono yake na yakadondoka chini. Alipodondoka tukamwombea. Kulikuwemo wagonjwa mle ndani amewafungia kwenye chumba. Tukashangaa mama mmoja analia, yule babu kijana wake akasema unaona sasa huko nako kumeleta matatizo, huko nako wanalia, wewe mwenyewe umedondoka chini. Sikiza nikwambie, Yesu tunamhubiri ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu. Ndio maana kwenye viwanja vya Biafra mahali hapa kuna uwezo wa Mungu utatembea masaa haya machache, watu watapona, watu watafunguliwa, viziwi watasikia, mabubu watasema, wenye kansa itaondoka, uvimbe utaachia maisha yako. Yule baba tulimwombea, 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 huku pepo chumbani alikowafungia nako zimedondoka. Tukamwombea. Tulipomwombea kilichotokea, yule baba kainuka ghafla. Alipoinuka akasema hakika Mungu yupo, na mimi naomba niokoke, niombeeni niokoke. Nikamwambia mchungaji wa lile kanisa, nikasema tayari umepata mzee wa kanisa aliyekuwa mchawi, sasa nakwenda kuwa mchawi, mtaandika injili wa Yesu Kristo. Tukamuongoza sala ya toba, yule baba kaokoka. Tukasema aishi kuokoka, tunataka na zana zako zote tuchome moto. Tukachoma moto. Juzi nilikuwa nawasiliana na yule mchungaji, anasema katika watu ambao wanampenda Yesu ni yule baba. Anasema yani kwenye sifa anacheza, anasifu, mkiingia kuomba mnamwacha umo umo. Alafu Mungu amemjaza roho kweli kweli, Roho Mtakatifu ananena kwa lugha isivyo kawaida. Kuokoka kupo, kumpokea Yesu kupo. Ukiamua kuokoka leo, Yesu atakuokoa leo.
Victory Christian Pre and Primary School ni shule ya awali ya msingi yenye grade 1 mpaka grade 6 Ipo Goba jijini Dar es Salaam karibu na kanisa Katoliki. Imesajiliwa kisheria kwa namba 16621. Ilifunguliwa rasmi Machi 9, 2021. Iko umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu kuelekea Madare hadi shule ilipo. Maono hayo hayakuanzia hapo, bali yalianzia Mbezi Beach lililopo kanisa la Victory Christian Center, kanisa linalochungwa na mtumishi wa Mungu Dr. Huruma Nkone. Shule hiyo imejengwa kisasa kwa kuzingatia viwango vyote vinavyotakiwa. Ina eneo zuri sana la michezo ya watoto, jambo ambalo wakati mwingine watoto hutamani kubaki kucheza mara baada ya muda wao wa vipindi kumalizika na kuvutiwa kuendelea kuwepo wakicheza kutokana na uzuri na aina ya vifaa vya michezo walivyowekewa. Shule ina walimu wabobezi wanaoipenda kazi yao pamoja na roho njema ya kulea, maana si wote wenye wito wa kufundisha watoto wadogo, ukizingatia wanapokea watoto kuanzia mwaka 1.5, mtoto ambaye hajiwezi kwa lolote. Hivyo wao huchukua nafasi ya mzazi na kumlea na kucheza naye na kutumia mbinu mbalimbali pamoja na kuweka katuni za masomo ili kufanya ufahamu wake uweze kufunguka na kupokea anachofundishwa. Pia wanazo zana mbalimbali za kufundishia, ikiwa ni pamoja na kufunga TV vyumba vyote vya madarasa ili kuwawezesha watoto kuwa na muda wa kupumzisha akili zao huku wakifundishwa kwa njia nyingine ya kutumia katuni. Pia wanavyo vyumba vya kupumzikia. Mara baada ya kupata mlo wa mchana, watoto hupata muda wa kupumzika kabla ya muda wao wa kurudi nyumbani. Shule ina usafiri wa school bus unaowezesha kumfuata mtoto popote alipo jijini Dar es Salaam. Na cha kufurahisha zaidi, watoto hawabanani na kurundikana kama zilivyo shule nyingine, bali wao kila mtoto hukaa kwenye siti yake, na anapopelekwa nyumbani hawaondoki mpaka mtoto anapokabidhiwa kwa mhusika ama mzazi.
Elimu nzuri zaidi kwa sababu ni wapo vizuri, sio tu kwenye kufundisha, pia hata kwenye uangalizi pia watoto. Kwa sababu school bus ikija ikishusha nyumbani na hakikisha mtoto ameingizwa mlangoni, umempokea mtoto wako, hayupo mzazi, atahakikisha mzazi unapatikana wapi, anakuwasiliana na wewe ili upate kumpata mtoto wako. Kwa kweli ni shule nzuri sana.
Hivyo mzazi, unangoja nini? Mpeleke mtoto wako Victory Pre and Primary School. Hakika hautajutia kumpeleka mtoto wako hapo, kwani ada zao ni nafuu sana, hazilingani na kile mtoto anachokipata shuleni. Hii ndiyo sababu iliyomfanya mbeba maono Dr. Huruma Nkone kupata maono ya kuanzisha shule ya awali ya msingi ambayo kwa sasa ina grade 1 mpaka grade 6 kutokana na maombi ya wazazi baada ya kuona matokeo mazuri ya watoto wao na jinsi walimu walivyo makini na ufundishaji pamoja na uangalizi mzuri wa watoto wao, ikiwa ni pamoja na kuwekeza neno la Mungu ndani yao, ikawapelekea wazazi wenyewe kumuomba mbeba maono akiweza basi aanzishe shule ya awali itakayowafanya watoto wao kutunza kile walichowekewa awali kuliko kuwapeleka shule nyingine ambapo pengine lingeharibu msingi mzuri ambao tayari ulikwisha kuwekwa. Kwa sasa tayari shule imekamilika, inao uwanja mkubwa wa kutosha yapata hekari 8, na walimu pia wapo wa kutosha na wenye mzigo na wito katika kazi hiyo ya kufundisha. Shule bado inapokea wanafunzi wa dini zote.
Na hii ni shule ya Kikristo, lakini kidogo tu imani zinaonekana ni tofauti. Unaizungumziaje? Haijaleta shida labda kwenye familia yako au kwako mwenyewe umelichukuliaje?
Kiukweli mwanzo ilikuwa ni vigumu, lakini kwa sababu mimi nilikuja kuongea na uongozi wa shule kutokana na mwanangu alikuwa ni yupo kwenye maadili ya Kiislamu, lakini pia nataka apate elimu ambayo ni bora. Nilizungumza na walimu nini ambacho nataka kwa mtoto wangu na nini ambacho sikitaki. Kwa hiyo nashukuru walimu pia ni wasikivu. Utakapoeleza mtoto wako anataka aweje, wanasimama kusikiliza mzazi unataka mtoto wako aweje.
Hivyo usisite kumleta mwanao. Usafiri upo ili kuhakikisha mtoto anafika kwa wakati shuleni na nyumbani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0679339683 na 0754910458.